Mjambo? Yaani sasa mwanzoni ndipo kufahamiana kwamba hawa ndivyo wako hivi, hawa wako hivi, na Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nichukue fursa hii kumshukuru sana mchungaji Temba. Jamani, najua mnampenda. Wangapi hawampendi? Nimepata mmoja. Unajua watu wana kabla hata swali halijamalizika ameshanyanyua mkono. Basi ni kwa kweli tumetiwa moyo sana kuwa na mchungaji Temba hapa, na anafanya vitu akiwa mkomavu wa kiroho na hata kimwili, na naamini mtabarikiwa sana. Nimefurahi kukutana na mchungaji Ayubu. Yeye nimeshaanza kuona staili zake za kufundisha, nimetiwa moyo. Nimekwisha kumwambia namsahihisha vitu vichache, vingine vinakaa vizuri. Lakini nimefurahi kwa mara nyingine tena kukutana na mchungaji Mao. Mao tumefahamiana naye muda mrefu. Kwa hivyo mwenyekiti aliponiambia nitakuwa naye huku, nikatiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli nimejifunza vitu vingi kutoka kwake, naye amejifunza vitu kutoka kwangu, maana mimi sio bwege tu hivi hivi. Yaani watu lazima wajifunze vitu. Kwa hivyo naye pia huwa anakiri kwamba mchungaji, nimepata vitu vichache. Na kwa namna tunatiana moyo. Lakini asante kutupatia bwana harusi na mchungaji. Mmempatia binti eh? Hawajampa binti. Bwana wamekusingizia au wamekupatia? Hata wasiposema lakini wameshakupa. Na uko naye kwako kabisa hivi hivi mchana kweupe. Inatia moyo. Jamani, asanteni sana. Tumefurahi mno kufika Mkuu Rombo. Tumekuta watu ni wapole, wanyenyekevu, watulivu. Na sasa napata mashaka, kibweta kimeniweka mbali na nyinyi. Nikiruka kuja hapo chini wala msiogope. Ni hali tu ya kawaida. Nimeshindwa kukaa nyuma ya kibweta hapa maana naona na kama kinanizuia kabisa. Au nisimame juu yake ili tuonane kwa uzuri. Naomba nichukue fursa hii kuwapongezeni sana. Sasa mbona mjauliza mchungaji unatupongeza kwa lipi? Jana tu umekuja, leo unatupongeza. Niwapongeze kwa dhati mbele za mbingu ya kwamba mmesikia sauti ya Mungu kuja kwa sikukuu ya vibanda. Pokeeni baraka zote zinazoandamana na watu wanaotii na kusikia sauti ya Mungu. Kama umesikia vizuri, naomba turudie hili fungu vizuri. Nilitolee fafanuzi fupi, twende kwa chakula cha mchana. Unajua kuna wengine tumekuja kwa sherehe hapa. Hatutaki mateso. Haleluya. Wanandoa wanafurahi kweli kweli, maana nimewaambia urefu na ufupi ni karama ambayo mtu anapewa na Mungu. Lakini unene na wembamba ni matokeo ya mahusiano ya mtu na sahani. Ndio hivyo Bwana, kwa hivyo ndivyo inavyokuwa. Hebu tuende kwenye maandiko matakatifu kwa dakika hizi chache nzuri zenye thamani kama ilivyosomwa mbele yetu na mtumishi wa Bwana. Ndarudia tena. Umefika kwenye maandiko yale. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 17. Alafu nitakaza mambo sita tu kwa asubuhi ya leo yatosha. Maana hata hivyo mimi sio mkuu wa shule ya Sabato. Unajua mkuu wa shule ya Sabato anagombeza waliowahi, wakati waliochelewa hawajafika bado. Umegundua hilo? Ndo tatizo tu la mambo ya kanisa hili. Kama umefika sema amina. Amina. Maandiko matakatifu yanasema fanya nini? Sikukuu ya vibanda kwa siku 7. Utakapokwisha kukusanya yatokanayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai.
Anasema nao utafurahi katika sikukuu yako, wewe na nani? Na mwanao, na nani mwingine? Na binti yako, na nani mwingine? Na mtumwa wako, na nani mwingine? Na mjakazi wako, na nani? Na Mlawi, na nani? Na mgeni, na nani? Na yatima, na nani? Na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Aya 15. Siku saba mfanyie nini? Sikukuu. Nani? Bwana Mungu wako mahali atakapo pachagua Bwana. Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe. Kuna maiki yangu au ya mtu mwingine? Haya. Nawe uwe katika kufurahi kabisa mara tatu kwa mwaka, na watokee wanaume wako mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, katika sikukuu za majuma na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza. Sasa ukisha soma unaniangalia au unabakia kwenye Biblia? Tumeshasoma. Sasa sikiliza fafanuzi. Imekaa sawa? Na mchungaji naye anatugombeza. Tuko pamoja. Jambo la kwanza, Biblia imeanza kwa kusema fanya sikukuu ya vibanda. Umesikia pale? Haijaanza na naomba, imeanza na agizo la mtu mwenye mamlaka. Na ikiwa unataka kusikia kuwa msikivu, kuwa mtu mwema unayetii, anza kujua ni nani huyu anayeniagiza. Unakuja kugundua ni Bwana mwenyewe amejitambulisha kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Kwa hiyo amesema fanya sikukuu za nini? Za vibanda. Agizo la nani? La Mungu. Sasa nisikilize ninavyokaza jambo hili. Nashangaa jambo moja. Mchungaji, unashangaa nini? Ninashangaa ya kuwa kuna Waadventista wa Sabato. Nimesemaje? Wanatunza Sabato ya Bwana, yani hata ukifanyaje, bora hata umtandike viboko, yeye atatunza Sabato ya Bwana, lakini makambi haji. Sasa mimi namshangaa aliyemwagiza kutunza Sabato ndio huyo huyo aliyemwagiza kuja kwenye kambi. Anamtii huyu, anamwacha huyu. Huyo hivi ana akili kweli? Naam. Maana aliyesema ikumbuke siku ya Sabato ndiye aliyesema fanya sikukuu za vibanda. Halafu akaongezea kidogo wakati akiagiza, akitoa lile agizo la Sabato amesema ile amri ya 4 inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Siku hiyo wewe usifanye kazi yote. Na nani? Akaanza kuorodhesha wote walioorodheshwa kwenye amri ya Sabato ndio walioorodheshwa kwenye agizo la utunzaji au la kushika sikukuu za vibanda. Imeorodheshwa binti, mwanao, mjane, nani na kila aliye katika malango yako. Na ndivyo ilivyoelekezwa kwenye utunzaji wa Sabato, na ndivyo ilivyoelekezwa kwenye agizo la kusherehekea sikukuu za vibanda. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wewe uliyechagua kuja hapa umefanya kitu sahihi, na ndio maana nimeanza kukupongeza mapema. Umesikiza sauti ya nani? Ya Mungu. Imekaa sawa. Jambo la pili, imetamkwa mara mbili kwenye mafungu hayo, kuenda pale Bwana atakapopachagua. Aha. Wanaohudhuria wametajwa. Yaani wale wote wanaotakiwa kutunza Sabato, wanaohudhuria shule ya Sabato au ibada ya Sabato, wote wametajwa katika maandiko matakatifu ya kwamba hao nao ndio wanaopaswa kuhudhuria sherehe za makambi. Kwa hiyo asibakie hata mlinzi nyumbani, si ndio hivyo?
Naam. Nimesoma maandiko nikashangaa sana. Ngojeni niwaambie, wana wa Israeli, wana wa nani? Wakiwa safarini kutoka Misri kwenda Kanani, walikuwa na maadui lukuki njiani. Lakini Mungu alifanya muujiza huu mkubwa. Wakiwa kwenye sherehe za vibanda, katika sikukuu za vibanda, wale maadui zao wanawasahau kana kwamba kuna watu wa kuwavamia mpaka makambi yanakwisha. Wanapoisha ndo hivi tuna maadui zetu, wanakuja. Lakini nyakati za sherehe hakuna kinachotokea. Kwa hiyo nikwambie usiache mlinzi nyumbani kwako, lakini ukiona roho inakudunda mwache. Hivi nawasiliana au niko peke yangu? Niko na watu, punga mkono kama niko na watu. Si niwaambia kule Kenya nilikuwa nahubiri hivi hivi mpaka nikafika nusu ya ubiri, nauliza, jamani mnanielewa? Akasema mchungaji, hatujaelewa hata tone, ila tunafurahia Kiswahili cha Tanzania. Ndio maana nakwenda na ninyi taratibu narudi. Hapa Bwana anatamani tuziguse mbingu kwa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tutakapotii, yeye sasa ndiye atakayefanya mambo yake. Tunamweka kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe sikiliza sauti ya Bwana, njoo kwenye mkutano. Sasa nilipoenda kwenye gombo la sita la Shuhuda za Kanisa likitoa fafanuzi la mahali atakapopachagua Bwana, nisikilize vizuri. Kuna mambo manne nikayagundua. Jambo la kwanza, kumbe Bwana anakuchagulia mahali pa makambi. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu Rombo, makambi yetu yako wapi? Hapa. Hapa. Wapi hapo? Wapi? Nataka unyoshe tu kwa kidole. Maana nitarudia. Kitu cha kwanza, Bwana ametutayarishia mahali. Wapi? Acha kusema hapa, nyosha tu kwa kidole inatosha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu ametuchagulia mahali. Wapi? Nani huyo? Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu ametuchagulia mahali. Wapi? Imekaa sawa? Imekaa sawa? Kitu cha pili, Mungu ametuchagulia wajumbe. Ametuchagulia nani? Wajumbe. Nani? Hao wachungaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kitu cha pili, nani ametaja? Kitu cha tatu, Bwana ametuchagulia ujumbe. Sasa tunaelekezaje ujumbe? Tunaelekezaje ujumbe? Kwa hiyo inyanyue juu Biblia yako. Kitu cha tatu, mpaka nimewafurahia. Kuna wengine wamezitegea, wengine ziko kwenye simu. Nyingine iko kwenye simu pale. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu ametuchagulia nini? Cha pili, cha tatu. Haleluya. Kitu cha nne nilichokishangaa ni hiki. Mungu ametuchagulia malaika spesheli. Wapo malaika wanaotutunza siku zote, lakini yupo malaika anaitwa malaika wa kambi. Huyo malaika kazi yake makini ni kuongozana nasi kuja kwenye mkutano na kutulia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinatoka kwa neno kinaingia wapi? Moyoni. Yaani hata mtoto akifanya vurugu usimsikilize mtoto, kaza macho yako kwa neno la uzima, maana hapa tumesimama kwenye mauti na uzima. Pata neno litakalokubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja nilimsifu sana, anajua kulea. Saa ya mahubiri mchungaji kakazana kuweka pointi, kitoto chake kikamwangalia, kina njino hizi juu mbili chini mbili, kikamwangalia mama yake. Unajua shetani anaweza katumia hata kitoto, hasa wale akina mama. Ibada inaendelea, anampatia zawadi ya nyonyo mwanae. Kile kitoto kamwangalia mama, amesikiliza. Shetani akamwambia ng'ata. Kikamng'ata mama yake. Mama hakupepesa macho kukiangalia, alikiweka zinga la bao, kikashusha shingo namna hii.
Iliposhusha shingo kauliza, hivi huyu ni mamangu au nimesingiziwa? Jibu ni saa ya uzima, malaika anataka nisikilize neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno. Haleluya. Nikampongeza yule mama. Kinyume cha kina mama wengine, kitoto kikifanya fujo kanisani anaenda kukipatia zawadi ya nyonyo kule nyuma, kwa kitoto kinasema poa. Kitaka nyonyo nafanya fujo kanisani, naenda kupewa zawadi kule nyuma. Mimi mke wangu namkubali, ana karama ya kutandika. Simuelezei hapa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ha, mtoto afanye fujo kanisani aende akapewa zawadi kule. Hakuna. Kinafanya fujo hapa, kinapokea zawadi yake hapo hapo. Kitaelewa saa ya kazi ni saa ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika wa Bwana ametayarishwa kwa, yani ngojeni niwaambie ukweli wa neno la Mungu. Mungu anatupenda tuokolewe. Yaani hana jambo jingine. Akikuweka mahali usikize neno lake, anamaanisha ya kusikiza, maana ana jambo la kufanya kwa ajili yako. Usimwangalie mwingine, yeye atajua mwenyewe. Wewe tafuta, tafiti, Bwana anataka nifanye nini leo? Ni katika mikutano ya makambi. Kwa kitu cha kwanza, Bwana ametupatia nini? Cha pili, cha tatu, cha nne. Sasa usipotamka unamfanyaje? Wamenionyesha kule nyuma yani na mabawa na nini. Haleluya. Yote hayo ni ili tuokolewe ndugu zanguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana akichagua mahali, hachagui mahali. Je, akichagua mahali tu pana maana gani? Hapana maana. Maana yake ni kwamba anakuchagulia mahali, anakuletea wajumbe, wajumbe wenye ujumbe, lakini malaika wa kukuongoza uweze kuokolewa. Vyote hivyo ni kwenye sikukuu ya vibanda. Kwenye sikukuu za vibanda. Kwenye sikukuu za vibanda. Usimshike mkono jirani yako, mpungie tu pongezi. Haleluya. Sio kitu kidogo. Lakini bado Mungu amesema kitu kingine kwenye hayo mafungu. Ngoja nikukumbushe hapa. Nikukumbushe kwamba kuna kitu kingine ambacho Mungu anatamani kifanyike. Mungu pia baada ya kukuchagulia mahali, Bwana ameahidi mibaraka tele. Mibaraka tele. Maana amesema wasiokwea Yerusalemu kwenda kusherehekea sikukuu za vibanda, mvua haita deshi deshi kwao. Hiyo kanisani watu taji sana. Yaani mibaraka haitashuka. Ndio utapata vitu lakini hujapata mibaraka. Hivi nimesemaje? Kuna vitu na mibaraka. Yawezekana umeishia kwenye vitu ukadhani umebarikiwa, bado. Bado ukibarikiwa kila mtu anajua huyu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Bwana anachokitazamia. Mibaraka tele. Halafu ngoja nikwambie, kuna ahadi licha ya mibaraka ya vitu, kuna furaha. Anasema nawe utakuwa mwenye kufurahi kabisa. Hebu nione unavyofurahi, hebu nione unavyofurahi. Hebu. Mnaigiza tu kutabasamu kwa plastiki. Kuna kufurahi kabisa. Ngoja nikwambie, kuna sikukuu za vibanda Bwana ni za ajabu. Inatakiwa mtu mwenye kufurahi. Ngoja nikwambie, kuna vitu vitatu vimetamkwa hapa: sikukuu za majuma, sikukuu za mkate usiotiwa chachu na sikukuu za vibanda. Vimetamkwa hapo. Sikukuu kubwa ngapi? Tatu za Waadventista wa Sabato. Sikukuu za kila juma ni za Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu za mkate usiotiwa chachu, sikukuu za meza ya Bwana. Haleluya. He? Hivi kwenye meza ya Bwana huwa mnasherehekea nini? Kabisa. Siku ya meza ya Bwana ni siku ya sherehe. Tatizo tu mashemashi kutengeneza kamkate kadogo alafu na kakikombe kenyewe kadogo. Nimewasiliana au bado? Naam. Makanisa yote niliyochunga, fuatilia, tulirekebisha. Mkate kwanza mashemashi ni mkubwa. Halafu kikombe cha meza ya Bwana, alhamdulillah. Unatafakari kifo cha msalaba.
Haleluya. Ni sherehe inaambatana na kutafakari kifo cha msalaba. Nilikutana na washiriki wawili wakaniambia, mchungaji, hii haiwezekani. Nini? Nasubiri kuanzia saa ngapi mpaka meza ya Bwana iko saa 8 huko. Halafu nakutana na mkate kadogo. Mzee mmoja akasema kabisa, mchungaji, sio kamkate. Tayari natakiwa nifunge mahubiri, saa imefika. Mnaonaje? Hamsikii kengele ya Mungu inagonga hapo kwenye nani? Naam? Mmejipanga tu vizuri. Kwa hiyo meza ya Bwana inatakiwa yenye kufurahisha kabisa, maana hatufurahishwi na hatuna furaha kwa sababu kubwa mbili. Ngoja nikutajie napokwenda kumaliza. Sababu ya kwanza, Biblia na Roho ya Nabii vinakubaliana ya kwamba kama washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wangalikwenda kuhudhuria meza ya Bwana kama ilivyotazamiwa na namna mbingu zilivyoianzisha, kungalikuwa na furaha na umoja mkubwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna aina mbili za kushiriki meza ya Bwana. Moja, kutawadhana miguu. Imekaa sawa? Kwenye kutawadhana miguu ni mahali sahihi pa kuungamiana dhambi, pa kujishusha na kuwa na unyenyekevu. Poko chuo kikuu mao miaka ya 1999 tulikuwa na meza ya Bwana pale chuoni Arusha. Hivi Arusha iko wapi? Tayari nimeshaharibu network. Okay, hapo ikatangazwa meza ya Bwana. Nilikwenda moja kwa moja kumshika mkono mkuu wa chuo ili tutawadhane miguu. Raha yangu ni zamu yake itakapofika. He? Na kweli zamu yake nilitawadha yeye vizuri, zamu yake ilipofika ndipo nikatulia nikasema, Yesu mzuri jamani. Huyu Yesu huyu hana cha mkubwa hana cha mdogo. Leo mkuu wa chuo anaosha nini? Kuanzia siku hiyo tulikuwa marafiki na mkuu wa chuo, haijapata kutokea. Yaani tulikumbatiana hivi na kusema, jamani, Yesu ni wa ajabu. Wewe kuosha miguu yangu mimi. Ndicho kilichomkuta Petro kwenye meza ya Bwana. Anamwambia Yesu, wewe hautaosha miguu yangu hata siku moja. Nini? Anayejua culture iliyokuwepo kwa Wayahudi. Aliyekuwa anafanya kazi hiyo ni mtumwa kuosha miguu ya mabwana zao, lakini si bwana kuosha miguu ya mtumwa. Meza ya Bwana inatufanya hakuna high table, wote sawa. Haleluya. Ndivyo Bwana anavyotafuta. Utakuwa mwenye kufurahi kabisa. Sasa sifa ni, kuna mtu ameacha kunisikiliza? Sifa kubwa nzuri ya sikukuu za vibanda, sikukuu za meza ya Bwana na za Sabato, maandalio ya Sabato yanapoanza, zote zina sifa moja. Sifa kubwa kuliko zote ni kunyenyekezwa moyo, haleluya, na kutengeneza msamaha.
Amen.
Haleluya. Yaani Mama Ellen G. White amekaza na kusema maandalio ya Sabato hayaishi kuandaa chakula, hayaishi kuandaa nguo za kuvaa, inaishia mpaka kufikiria ni nani niliyekwazana naye katika juma hili, tukatengeneze ili Sabato ya Bwana niende mwenye kufurahi kabisa. Kuna watu miaka mitatu wana ugomvi hawasalimiani. Sabato zinakuja zinapita, meza za Bwana zinakuja zinapita, hawasalimiani. Tena sababu ukifuatilia sio sababu nzito. Kwa mfano, kina mama wawili walikuwa wanagombana, miaka mitatu ikapita, hawashiriki yani hata wanashiriki meza ya Bwana, Sabato zinaendelea, makambi yanaendelea, walishaacha kusalimiana. Tatizo nini? Walikuwa marafiki wa siku nyingi. Kilitokea nini? Hapo katikati nasikia kwenye makambi fulani hapo miaka mitatu iliyopita, shosti mmoja alikuwa kwenye zamu ya kugawa vyakula na akawa kwenye usawa wa sufuria la kuku.
Naishia hapo, mnasikiliza sana, tutaelezana baadaye. Sasa mmoja anayegawa na anayegawiwa akasogea akatabasamu, maana shosti leo yuko kwenye usawa wa sufuria la kuku. Kwa hiyo bila shaka, si unajua kwenye nyama za kuku na nyama za heshima, na akatabasamu. Huyu hakujali, akaingiza tu upawa pap, akatoa hiki. Alipotoa kipapatio bila ajizi akamwekea. Huyu anauliza, bwana umejua ni nani unamwekea kipapatio? Akasema najua ni shosti. Next. Ugomvi ulianzia siku hiyo. Kambi hilo makambi mengine matatu hawasalimiani. Yaani kipapatio kitakufanya kabisa usiingie mbinguni na rafiki yako kweli. Nikisema kipapatio na maanisha, je, kuna dhambi yoyote ambayo umeshindwa kusameheana na ndugu yako ili uwe mwenye kufurahi kabisa wakati wa makambi? Kwa nini kambi hili lisiwe na maana tofauti ya kukufanya wewe kuwa Mkristo mwenye furaha na sio ajizi? Punga mkono kama unanipata. Bwana akubariki sana. Mwisho, maandiko matakatifu yamesema unapokuja kwa sikukuu za vibanda usije mikono mitupu. Ninaomba kusisitiza ya kwamba kama kuna wakati wa kumrudishia Mungu shukurani ni sasa. Naomba nirudie tena watu wa mkuu. Naomba nirudie ya kwamba kama kuna wakati wa kumrudishia Mungu shukurani ni sasa. Mazoea ya ile sadaka ya kawaida kawaida ya shukurani badilisha. Anza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu leo ya kwamba hivi Bwana, kwa matendo makuu ulionitendea mwaka mzima, tangia kambi na mwaka jana mpaka leo, kuna mambo mengi yametokea, mimi nitakurudishia shukurani ya kitu gani? Wazo linakupa, mpeleke huyu ng'ombe pekee wa maziwa, mlete. Nimesemaje? Ukishafika saa ya kutoa hata marafiki zako wanakuwa maadui. Jamani, si tuko tunatabasamu kuanzia mwanzoni? Hapo nimewakosea nini? Naam. Maandiko matakatifu yanasema bado sherehe hazikamiliki. Utakuwa mwenye kufurahi kabisa, utakuja na rafiki zako, utakuja na watoto wako, utakuja, lakini bado kuna sadaka ya shukurani. Hiyo hujaambiwa ni kiasi gani, imesemwa ni kwa kadri Bwana alivyokubarikia. Na hapa nikwambie, si swala la kutoa kuliko sawa, yani eco giving, yani kutoa kuliko sawa. Ambia mchungaji anatangaza, jamani, sadaka ya kambi tufikie lengo, kila mmoja atatoa 5,000 5,000. Hapana, sio utaratibu wa mbingu uliozungumzwa hapo. Kilichozungumzwa hapo ni eco sacrifice, yani kiasi kile ambacho Bwana amekubarikia. Mbona mama wa senti 2 alionekana kuleta kikubwa zaidi kuliko wale walioleta mamilioni? Ni kwa sababu mama wa senti 2 ndio ilikuwa hiyo hiyo, kwa hiyo alitoa 100%. Wale wengine waliokuja na watumwa wa kuleta walileta tu asilimia kidogo, maana vingine vingi walibakiza nyumbani. Punga mkono kama tunawasiliana. Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni wewe kufikiria ni kiasi gani Bwana alichokubarikia na ni sehemu gani unampelekea Bwana. Na nataka nikutangazie, utabarikiwa kuliko unavyotazamia. Yesu anasema wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na Dhambi ilitia Bwana, nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitia ali sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitia aliondoa. Ikiwa ni kusudio la kina la ndani ya moyo, haijulikani sentensi ngapi zimezungumzwa hapa katika mazungumzo yetu asubuhi ya leo, lakini tamanio lako ni kubarikiwa upeo kama matokeo ya uchaguzi wako wa kuhudhuria kambi hili. Simama tu hapo kwenda kuomba. Haijalishi ya kwamba wakati mwingine umekata tamaa juu ya maradhi, juu ya hofu za kuacha dhambi, juu ya hofu ya mambo mengi, lakini unasema leo nataka nianze upya kusikiza sauti ya Bwana kama nilivyokuja, na nikatembee hivi katika njia ya imani hata atakaporudi. Wewe uchague kusimama pamoja nasi. Kuna mmoja anasema, mchungaji, mimi nina jambo la pekee sana na Yesu juma hili. Hilo jambo ninaomba liende moja kwa moja kwa kiti cha enzi cha Bwana, maana ndilo hitaji langu. Kama ndilo hitaji lako, natamani niombe na mtu mmoja tu ambaye ana jambo zito, kwamba ni swala la afya, kwamba swala la biashara, kazi, familia, mambo ya, yani kuna jambo kubwa ameshindwa kuliacha na anasikia mzigo moyoni na anatamani kuutua katika kambi hili. Tembea tunapokwenda kuomba. Naomba tu kwa ajili yako. Tembea tu. Oh, nilikuwa nimetamani mmoja, mbona ni wengi? Yesu, asante kwa kupokea watu hao. Bwana awabariki sana.
Asisimama hapo hapo, maana yatosha, kusudio lako Bwana ameliona. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma, kumbe hata sasa unanena na watoto wako. Hawa watoto wako waliokuja na kutembea, na wengine walianza kunyanyua hatua zao tu, nikawaambia Bwana umeshaona, umekwisha kuona mahitaji yao. Shughulika nao kuanzia mapema hii, kabla ya juma hili halijafika mwisho, tukapokee shuhuda za uponyaji, tukapokee shuhuda za mahusiano yaliyorejeshwa, tukapokee shuhuda za kubarikiwa, maana umeahidi na wewe ni Mungu unayebariki watoto wako. Shughulika na watoto wako na kila kesi waliokuja nayo mbele zako. Kambi la mwaka huu likaweze kuwa kambi la pekee lenye matokeo bora. Yawezekana tumehudhuria makambi na makambi, kumbe Bwana tulikuwa hatujaja kuzigusa mbingu, kugusa pindo tu la vazi lako ili tuweze kubarikiwa. Sasa tumekuja, tafadhali shughulika nasi. Ulinzi, baraka za afya, baraka za biashara, baraka za mifugo, kila mmoja Baba akabarikiwe upeo. Zaidi ya yote Baba, tukumbuke kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lake Yesu, amina. Bwana awabariki sana.